Busia mulembe. Busia, Omwami Yesu yitsomiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono jameni, Bwana Yesu asifiwe. Hey, naona mko area. Basi watu wa Busia, sisi tumefika hapa leo na tumekuja hapa makusudi mambo ya maendeleo ya Busia County. Jana tulikuwa hapa kwa sababu kule Bunyala tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tunataka kuongeza mazao ya mambo ya mpunga ama mchele, kwa sababu bado tunaagiza mchele kutoka nje, ili hali wakulima wetu wanaweza kuzalisha chakula ya kutosha. Na ndio sababu hiyo mimi nilikuwa hapa jana na tumekubaliana ya kwamba ndani ya miezi 4 tutarudi hapa tena, before the end of this year tuwe tumemaliza maneno ya canal. Sawa sawa? Kabla ya mwisho wa mwezi wa 10, ile canal tunajenga kilomita 9 iwe imekamilika. Tumefanya secondary canals, tumefanya tertiary canals, ndio tuongeze sehemu ambayo tunatumia kuzalisha mambo ya mpunga kwa ekari 10,000, ndio tuhakikishe ya kwamba vile tunazalisha chakula ya maziwa, vile tunazalisha mahindi, vile tunazalisha chai, vile tunazalisha mimea zile zingine, pia mpunga ambayo inazalishwa hapa Busia tuweke kipaumbele. Tushakubaliana? Nasikizeni watu wa Busia, serikali yenu, serikali ya Kenya, tumewapatia shilingi bilioni 2 na laki 9 ya kumaliza hiyo project ya Bunyala, ndio tuzalishe mpunga, tuondoe njaa. Tunakubaliana jameni? Na nimekubaliana na viongozi wenu ya kwamba kabla ya mwisho wa mwaka huu nitakuja kuanzisha hiyo project ikiwa imekamilika. Sawa sawa? Leo vile vile nimefika hapa kwa sababu tulifanya mkutano hapa Busia kabla ya uchaguzi, na niliwaambia hapa Busia kuna nafasi kubwa ya nyinyi kutusaidia kutuzalishia edible oil katika taifa letu la Kenya. Kwa sasa tunatumia karibu bilioni 150 kuitisha edible oil kutoka nje, ili hali watu wa Busia wanaweza kutuzalishia edible oil. Hiyo bilioni 100 muweke katika mifuko yenu. Nyinyi mnanielewa? Na tulisema hatua ya kwanza ni kutengeneza hii special economic zone hapa. Mimi niliwaambia tutawapatia milioni 500. Si mnaona hiyo special economic zone inaendelea? Si hapa mahali ilikuwa msituni? Si tulikuwa na matatizo mengi hapa Nasiawa? Munaona inabadilika ama haibadiliki? Inabadilika, haibadiliki? Tuendelee ama tuendelee? Hapa vile vile tumeweka milioni ingine 500 kujenga County Aggregation and Industrial Park, kwa sababu tunataka mazao yenu, ile uvuvi mnaendelesha, tunataka tuwawekee processing plant hapa. Ile mambo ya kilimo yenu ingine ya simsim, ya groundnut, ya sunflower, ya cotton, tuwawekee viwanda hapa, ndio wakati mnatoa mazao yenu shambani isiharibike, tutawapatia storage. Isiharibike, tutaweka cold rooms. Na pia tukishakusanya hapa, wale wanunuzi watakuja kwa sababu watajua ya kwamba tukienda pale tunakuta wakulima wameaggregate ama wamelete mazao yao pamoja, ndio tuhakikishe ya kwamba wale cartel wanakuja huko mashambani kuja kunyang'anya nyinyi mali yenu, kulipa nyinyi bei duni. Sasa tutakutana na wao hapa, tutawaambia ngojeni, sisi hapa tutajipanga shambani, tukishalete hapa tupige bei ya kutosha, ndio mtu akitoka hapa amelipa ile bei ya sawasawa. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Na mimi nataka nimshukuru gavana wenu huyu Paul Otuoma.
Wacha tu niseme kwa ukweli, si ndio? Si nyinyi mnajua tulichaguliwa kwa mirengo tofauti, lakini huyu Paul Otuoma wakati amekuwa governor, akakuja kwangu tukaketi chini na yeye, akaniambia nisipofanya kazi na wewe mimi nitapotea hapa. Na mimi nikamwambia wewe governor, kwa sababu nakujua, tulikuwa pamoja mahali ingine. Mnajua mahali gani tulikuwa mbeleni? Si ndio? Na nikamwambia ya kwamba tushikane, tufanye kazi pamoja. Na ndio mliona hapa hii Special Economic Zone yenu ndio ilikuwa ya kwanza Kenya kuanzishwa. Na sasa mimi nataka niwahakikishie, nimeenda pale na Waziri Lee Kinyanjui na tumekubaliana by April hiyo project iwe imekamilika, tuanze kuleta waegezaji hapo, vijana hawa waanze kupata ajira. Nyinyi mnanielewa? Na hii project iko na kizungumkuti kidogo. Na contractor sasa nimemwambia na nimemwambia na nimemwangalia macho. Asipomaliza kazi hii kabla ya June, atoke hapa aende achome makaa. Ama namna gani? Hata kuchoma makaa ni kazi. Awachane na hii aende achome makaa. Ama namna gani? Tuko pamoja? Hii project hii before June, mimi nataka nifike hapa nikute sasa tunapanga ile mambo inaitwa common user facilities ambayo tutasaidia nyinyi kuwe na processor hapa ya groundnuts, tuwe na processor hapa ya sunflower, tuwe na processor hapa ya edible oil. Tuanze kupangana hapa ndio mazao yenu tuweze kuuza katika maduka supermarket ya Kenya na nje ya Kenya. Ama namna gani jameni? Mimi nilikuwa last week nilikuwa kule UAE. Watu wa UAE wamefungua soko kubwa kwa bidhaa za Kenya. Lakini hizo bidhaa za Kenya haiwezi kufika UAE kama hatutaweka infrastructure. Ndio tunajenga mambo ya soko, ndio tunajenga County Aggregation and Industrial Park, na ndio tunajenga Export Processing Zone. Ndio tuhakikishe ya kwamba tunaunganisha mkulima na soko, soko ya Kenya na soko ya kimataifa. Watu wa Busia tunaelewana jameni? Waulile. Tumeelewana? Mnasema tufanye hiyo kazi ama mnataka tufanye kazi gani? Tuko pamoja? Mbali na hii Special Economic Zone, pia tumekubaliana ya kwamba hii Nasewa tutawafanyia sasa planning mzuri. Mkisoma gazeti ya jana, tulitangaza ya kwamba hii Nasewa kwa sababu ndio itakuwa mahali biashara nyingi itakuwa. Pia tumetangaza jana